Majina yangu kamili ni Veronica Hekwe, lakini nafahamika kama Madam Nica. Ni mama wa Together Family with Madam Nica ambayo imelenga kuleta watu pamoja kwa upendo wa Mungu ili kujifunza mambo ya msingi yenye kuwajenga kiroho, kiakili na wapate kuwa mifano bora ya kuigwa katika familia, jamii, taifa na ulimwengu mzima. Lakini nimelenga zaidi kukusanya mahitaji kutoka kwa watu ambao mioyo yao inapenda kutoa na kuyapeleka kwa wafungwa magerezani. Kwa hiyo kupitia Together Family with Madam Nica kila mwisho wa mwezi tunaweza kuwafikia wafungwa magerezani kwa mahitaji, lakini zaidi ya yote tuna ita Let's Meet, Let's Pray Together. Huwa tunakutana mwanzoni mwa mwezi kwa ajili ya kufanya ibada pamoja na kuweza kukusanya hayo mahitaji. Niko hapa kusema machache sana, lakini ambayo yatakuwa yana nguvu. Kuna swali moja ningependa kuwauliza. Wangapi wana rekodi yote ambayo yamefanyika hapa? Wangapi wana rekodi kwenye simu zao? Yale yote ambayo yamezungumzika na yale ambayo wanaendelea kuzungumza hapa, speakers tofauti tofauti. Naamini wako ambao wana rekodi na wako ambao pia wanaandika kwenye notebook. Kile ambacho umekuja kusikia hapa ndicho ambacho ni cha muhimu sana kuliko kile ambacho utaona. Kile ambacho utakachosikia na kwenda kukifanyia kazi, hicho ndicho cha muhimu sana. Mimi nitazungumzia kwa upande wa self discipline as a young lady, kama nidhamu ya mtu binafsi. Nidhamu ya mtu binafsi, nitapenda kusoma kwenye hichi kitabu cha Mithali. Mithali sura ya 31 kuanzia mstari wa 25 hadi 30, ambacho kinasema nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao, hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mpe mapato ya mikono yake na matendo yake ya msifu malangoni. Nimependa kusoma hichi kitabu na nitazungumza kwa uchache kutoka kwenye hichi kitabu. Theme yetu inasema believe, heal and lead. Amini, pona na ongoza. Ninafanya biashara, ni owner wa Nica Group Enterprises ambao tumejikita kwenye kutengeneza vimiminika asili vitokanavyo na matunda kama juice fresh, mocktail, tende shake pamoja na milkshake. Lakini sikuishia hapo, nimejikita sana pia kwenye kutumia vile vipawa ambavyo Bwana ameweka ndani yangu kwa habari ya uimbaji. Hofu ya Mungu ndo chanzo kikubwa cha kukufanya uweze kuwa bora katika hayo mengine yote ambayo unatafuta kuyamiliki au kuyapata. Ile self discipline ya mtu mwenyewe binafsi. Cha kwanza inaanza na wewe mwenyewe kutengeneza mazingira ya kumcha Mungu, kwa sababu hapa tunaona Bible inatuambia kwamba upendeleo hudanganya na uzuri ni batili, lakini mwanamke anayemcha Mungu ndiye atakayesifiwa. Sitasifiwa kwa sababu ya mwonekano wangu, sitasifiwa kwa sababu ya makeup ninayopaka. Nitasifiwa kwa sababu ya sifa njema zinazotokana na namna ninavyomhofu Mungu. Kwa hiyo muonekano ni vitu vinavyofuata. Muonekano wa mtu ni kama mavazi ambayo tunavaa yanafunika mwili tulionao. Inawezekana katika mwili wangu nikawa nina kovu tumboni, lakini hakuna mmoja anaweza kujua. Lakini kwa sababu ya mavazi nilionayo yanaficha. Kwa hiyo sifa njema zitakufanya uonekane kuwa wa thamani. Utaonekana kuwa wa thamani. Lakini zile sifa njema zinatokana na wewe kumcha Mungu kwa kumaanisha moyoni mwako. Moyoni mwako kwa kumaanisha wote.
Kwa kumaanisha mwanamke anabebwa na sifa zilizo njema ambazo zinatokana na yeye mwenyewe kumcha Mungu moyoni. Lakini kitu ambacho cha msingi ningeweza kusisitiza ni kwenye upande wa lead. Believe, heal and lead. Unawaongoza watu kulingana na yale unayoyafanya. Uongozi wa mtu hauko katika nafasi ambayo atapewa. Kuna watu unawaongoza kutokana na yale unayoyafanya. Kuna wadogo zako wanakuangalia kama kiongozi, familia yako kuna mambo ambayo unayafanya wanakuona ni kiongozi. Jamii yako pale chuoni, eneo ambalo unaishi, ofisi unayofanyia kazi, kampuni ambayo unafanyia kazi, kuna vitu ambavyo unavifanya wao wanajifunza. For instance, mtoto wako unaweza ukachukua leo pasi ukanyoosha nguo, ukiiacha pale, yule mtoto hata ukimwambia asitumie, utakuta na yeye amefanya the same kama wewe ulivyokuwa unafanya. Kwa hiyo yale ambayo tunayafanya, tunawaongoza watu. Kuna vitu wanaangalia kwamba huyu anafanya hiki, anafanya hiki, wakiangalia kwenye social media zako, wakiangalia namna ambavyo una behave, wakiangalia namna ambavyo unazungumza, wakiangalia unafanya nini na nini na nini, kuna vitu wanajifunza kutoka kwako. Kwa hiyo uongozi hautokani na wewe kuwekwa katika position sehemu fulani, kwamba leo wewe ni kiongozi katika nafasi fulani. Uongozi wako unaanza katika yale ambayo unayafanya. Sasa ili tuweze kuwa na nidhamu binafsi, tuweze kuwa na nidhamu sisi wenyewe binafsi, cha kwanza ni lazima tumaanishe kwa Mungu, tumaanishe mioyo yetu katika kumcha Mungu katika roho na kweli, kwa kumaanisha, na ndipo tutakapoweza kuwa na zile sifa njema ambazo tukizikosa, degree nilionayo, masters nilionayo haiwezi kuwa na maana. Kuna watu wana elimu kubwa, kuna watu wana vipaji vikubwa, lakini kuna sifa ambazo ukizikosa, nidhamu binafsi, unaweza ukakosa opportunity. Juzi nilikuwa naongea na vijana fulani, nikamwambia unaweza ukawa mfano mtu anacheza mpira, labda wewe ni kiungo mzuri sana, unafanya vizuri, lakini huna nidhamu. Makocha wako labda hauwaheshimu, ni mtu ambaye una nidhamu mbovu, lakini unasema mimi ni mchezaji bora, mimi ni goalkeeper bora, mimi ni mwimbaji bora, lakini una nidhamu mbovu. Hauna nidhamu, maanake unakosa kuwa na sifa njema ambazo zinaweza zikafanya kipaji ulicho nacho kikaweza kuthaminika na ukapewa fursa. Kwa sifa njema za binti, even vijana, zinaanza na sisi mioyo yetu kujisubmit kwa kumaanisha kwa Mungu, na ndipo tutakapoweza kutengenezwa. Kwenye Bible, even nafikiria hata kwenye Qur'an imeandikwa historia ya Yusufu. Yusufu alienda utumwani akaja akawa mtu mkuu. Yusufu hakuwa msomi, lakini Yusufu alikuwa na sifa zilizokuwa character. We need character. We need more character than kitu kingine chochote. Kwa sifa alizokuwa nazo zilizokuwa zimesababishwa na yeye kumwamini Mungu na kumtumainia katika kila hatua, akawa tayari kusimamia haki lililo sahihi hata kwenye nyakati ngumu, akawa na sifa njema, akaonekana kufaa kupita wengine wote waliokuwa kwenye lile taifa, akawekwa kwenye position ambayo ilikuwa ni ya pekee na ni historia. Mtu aende utumwani na aje aonekane ndani yake ana sifa zilizo njema, na zilitokana na yeye kumwamini Mungu na kutembea na Mungu, na akawa ni mtu ambaye wa pekee. Kwa hiyo katika yote ambayo ulionayo, elimu ulionayo, biashara unayofanya, kipaji ulicho nacho kama binti, hakikisha ndani yako, anasema kwamba mwanamke amchae, anayemcha Mungu ndiye atakayesifiwa. Hautasifiwa kwa sababu ya shepu. Wenye akili timamu, wenye wana fikra zilizotulia, wakitaka kukufahamu hawataangalia ulicho nacho. Jesus, hawataangalia kwamba what you have, una fedha kiasi gani, wataangalia character. Ndio maana mwanamke mwenye ufahamu anaangalia character kwa mwanaume. Mali, utajiri ni vitu vinavyoongezeka. Actually I love it. Napenda kwa sababu ni kitu kizuri, lakini hicho sio kitu ambacho ni kipaumbele. Kwa hiyo mwanamke ambaye ufahamu wake uko sawa anaangalia sifa zilizoko ndani ya yule mwanaume, na hata mwanaume ambaye pia anahitaji kupata mwanamke sahihi, kuna character anaangalia. Hizo character zinajengwa na sisi kuamua kumcha Mungu kwa kumaanisha, ndipo tutakapokuwa na hizo. Kwa hiyo kwenye lead, yale ambayo tunayafanya, Tunawaongoza watu, kuna watu wanaangalia tunavyofanya, na ndipo na wao wanajifunza, basi wanakuja kuwa the same vile ambavyo tulivyo au zaidi. Mimi niseme asante kutokana na muda. Niwakaribishe siku ya kesho. Ni siku ambayo nina event pale Shekina Garden. Ukiwa unaenda Tegeta unashuka Makonde, au kama una drive mkono wako huu wa kushoto, Shekina Garden Makonde. Nina event kwa mara ya kwanza mwezi huu wa tatu ya Let's Meet, Let's Pray Together. Tutakuwa na ibada ambayo itaanza pamoja saa 4 kamili, lakini lengo kubwa ni kukusanya mahitaji kwa ajili ya wafungwa. Kwa hiyo nafanya kwa Dar es Salaam, lakini pia naenda na mikoani, na lengo kubwa ni kufikia magereza yote ambayo yako vijijini, hasa mikoani. Ni watu ambao kufikiwa na wageni inakuwa ni ngumu, wana changamoto. Asanteni sana. Ninazo business card nitaweza kuwapatia wale ambao mtatamani kufika, lakini kwa wale ambao pia mnaweza mkanitafuta kwenye upande wa mitandao ya kijamii natumia Madam Nica, Instagram official Madam Nica. Upande wa biashara natumia Nica Juice Bar, na hii ya huduma ya kujitolea ni Together Family with Madam Nica. Karibuni sana, karibuni sana. Thank you so much Zainab, asante na appreciate unachofanya. Mungu abariki.